Na mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Na baadhi ya Wakenya wanaendelea kusherehekea msimu huu wa Krismasi katika kaunti ya Mombasa, huku mamia wakichagua ufuo wa umma wa Jomo Kenyatta kama sehemu yao ya burudani. Gavana wa kaunti hiyo Abdulswamad Sharif Nassir, ambaye alizuru ufuo huo, alikariri kwa usalama wa watu hao wanaosherehekea unasalia kuwa kipaumbele, huku doria za ufuo zikiimarishwa. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Mombasa, Ann Mburu, ana taarifa hiyo.
Watu walimiminika katika ufuo wa umma wa Jomo Kenyatta katika kaunti ya Mombasa siku ya Alhamisi, huku sherehe za sikukuu ya Krismasi zikiendelea kushuhudiwa katika mji huo wa watalii. Ufuo wa Pirates, kama ilivyo desturi, ilitoa nafasi kwa familia na marafiki kujumuika pamoja kwa kupanda ngamia, mashua na hata kuogelea. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir alikuwa katika ufuo huo kuwahakikishia waliozuru usalama wao, akisema kuwa kundi la mashirika mbalimbali katika ufuo huo lilikuwa makini katika kuhakikisha kuwa kila mtu anasherehekea msimu huu wa sikukuu.
Tuko na lifeguards on place, maboti na of course the Red Cross together with the St. John Ambulance. KWS is here as well. So far so good. Mombasa is welcome to all. As you can see, lively. Hata mkipita hapo usiku mataa zinawaka. Of course we don't allow people to swim in public beaches at night for their own safety. Lakini mpaka sasa so far so good. Karibuni nyote Mombasa.
Hata walipokuwa wakisherehekea, walilalamikia wakati mgumu wa kiuchumi.
Maisha imepanda. Maisha imepanda. Ni kujikaza tu kuleta familia, lakini maisha imepanda. Tunajivinjari kidogo tukibakisha ya school fees pia next year January.
Mwaka jana at least uchumi ulikuwa hujafinyika sana, lakini huu uchumi kadri siku zinaenda unaendelea kuwa mgumu. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tumekuja kwa ajili ya uhai. Hicho ndicho tumekuja kufurahia, tuko uhai na tuko sawa.
Ufuo huo ukiwa umejaa tele, wazazi walisisitizwa kuwa makini na kuwaangalia watoto wao hata wanapofurahia michezo mbalimbali ya ufuoni.
Ikiwa tunaona watu ni wengi na maji ni mengi, kuna wakati tumetoa watoto mwezi wa 8, maji yalikuwa mengi, tumewatoa saa 10 kwa sababu tunaangalia hatari, hatutaki ile hatari.
Kuhimiza kwangu mimi ni wazazi wawe na umakini kulingana na watoto, kwa sababu watu ni wingi na watoto ndio ambao wanaingia kwenye ufuo wa bahari, wanaogelea kule na mama wamekaa. Kwa hivyo ni wazazi wawe na umakini wa kuangalia watoto wao.
Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ann Mburu.